Cheche la pufya ni mwarane, cheche la pufya o ni mwarane. Jamani wetu ni mwarane, hoa cheche la pufya ni mwarane. Cheche la pufya ni mwarane, hoa cheche la pufya. Vijana wangu, naomba munisikilize kwa umakini. Nimewaita hapa, nataka kuaga. Mimi naondoka, na ninavyoondoka, lengo kubwa kwenda kukamilisha uchawi, kwenda kukamilisha kazi yetu. Nataka nikauchukua uchawi wa kueleweka, ndio uzuri. Nataka nikauchukua uchawi wa pembe zote nne, kiasi kwamba hakuna wa kutukuta. Tunaelewana? Upumbavu siutaki. Madharau yanaonekana. Yule ni mtoto mdogo sana, anaingiza madharau kwenye kazi zetu, anatuletea madharau. Sikubali, sikubali katu katu, sikubali. Sasa nasemaje? Yule binti atatuona sisi wabaya. Ngoja nirudi. Mzee Mpulinga alisumbua sana pale, alitusumbua, lakini nikaona huyu mzee hawezi kutusumbua, nikamkausha kau mchana, jua linawaka, natuletea madharau sana. Sasa ninachosema, haya majukumu nawaachia nyinyi vijana wangu. Naamini majukumu mtayaendesha vizuri ipasavyo, na ninavyotoka hapa kwenda kule, najua nyinyi kazi mtaiendesha vizuri. Kawili, wewe Kiba na wewe Mipamba, nawaachia majukumu. Nendeni mukantekenye tekenye yule binti, nenda mukamtekenye tekenye vizuri inavyotakiwa. Nawaaminia na kuamini Kiba, Mipamba, na kuamini amoja hawi karibu kazi, japo belegeje belegeje, lakini nikirudi ndio uzuri, tutawakomesha, ndio uzuri. Mwamanye vandu, nina uhakika 100%. Mwarane hoa cheche la pufya ni mwarane, elonde wa ni mwarane, hoa cheche la pufya ni mwarane.
Umeona malezi yako eh? Yaani mtoto anaonyesha dharau kwa wote mpaka we mwenyewe.
Mke wangu, kuna wakati mwingine mtu anaweza kuwa ameghafilika, sawa, alafu isikuta labda ameenda kuchukua dawa. Hebu mwache mtu.
Shikamoo baba. Mamangu. Shikamoo.
Sijui nikakwapue mkoba ule.
Naweza nikakwapua kanipigia za mwizi nikafa. Ngoja tu niachane nao.
Isa, nenda kauchukue ule mkoba. Una pesa Isa, wewe ni jasiri, nenda kauchukue Isa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Mdogo wako usiku wa leo anaenda kukamilisha jalada lake la kukamilisha kafara yake ili aweze kupata cheo na kupata nguvu za kishetani. Mkombozi wako ni ibada. Imani yako ndio itakayokuponya. Hii vita ni ndogo sana. Amini unashinda.
Wewe ni nani na umewezaje kuyajua haya yote?
Mimi ni kati ya wale walioandikwa katika vitabu vya siri ili kuja kuisaidia dunia kupambana na shetani.
Kwa hiyo wewe ni nabii.
Hapana, mimi ni jini. Leo umefanya kazi nzuri sana. Maana hii vita wale hata haiwahusu kabisa. Ni vita yangu mimi na wewe na majini wabaya kama nyie.
Umeshachelewa Naomi. Huyu shetani aliyefika katika dunia hii amekuja na nguvu za ajabu sana. Sidhani kama utaweza kupambana naye. Nakiomba hicho kitabu Naomi.
Umebaki muda mchache sana wa huyo kiumbe kuonekana katika uso wa dunia. Na mtu wa kulimaliza hili ni muumba wa mbingu na ardhi pekee. Hiki kitabu niliambiwa nisimpe mtu yoyote yule.
Mwanangu Lamso, mimi baba yako naondoka, naelekea kijijini. Kuna mambo mawili yanaweza kujitokeza: kurudi mzima au nimekufa baba yako. Na hii yote kwa sababu yako wewe, haujakubali kupokea mikoba. Hizi shida zote unazoziona mwanangu, tabu zote unazoziona zinapatikana upande wangu kwa sababu yako wewe. Sasa mwanangu Lamso, kama unakubali baba yako niwe katika matatizo, sawa mwanangu, mimi nitakuwa katika matatizo, Ila ninakupa uhakika kama nilivyokuambia mwanangu.
Baba, shikamoo.
Naomi, nimeacha kuvuta bangi.
Lamso, huoni kama uko na mgonjwa? Mpeleke kwanza mgonjwa sehemu anayotakiwa kufika. Mimi nawe tutazungumza.
Lamso, hebu tuondoke.
Hivi mzee, kwa nini unamchukia sana huyu binti? Na anaenda kuwa mkweo sasa.
Lamso, mkoa nyoko. Hebu tuondoke.
Shagara kabere. Nangai. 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 Shagara. Nangai. Nangai. Nangai.
Maigo, kafara ya kwanza ushaimaliza, bado ya pili.
Sawa mkuu.
Vipi kuhusiana na maisha?
Wanadamu wakiyatambua maisha haya ni shortcut sana. Yaani vup vap umetajirika.
Tukutane kesho.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma hdina fiman hadaita, wa afina fiman afaita, wa tawallana fiman tawallaita, wa barik lana minal khairi fiman a'taita, wa qina rabbi sharra ma qadaita. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabad dain wa adhabad dunya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.